Na Sheikh zenu na watu wa Riyadh wote pamoja na dereva wao pia. Mungu awajaze kheri. Khutwa zenu kutoka Riyadh mpaka hapa Dammam kutuona sisi na kutuambia sisi na kutuambia haya mema tuliyoyasikia, inshallah fi mizani hasanatukum. Umetuambia mengi mazuri. Moja katika moja wao, sisi tulioka darasani tumebakia kidogo, na komiti pia tumebakia kidogo. Allah Allah, tuunganeni jamanini, Allah Allah, yahesabika ni sadaka mbele yetu, inshallah kesho tutapata akhira. Jazakumullah khair, Mungu abarikie inshallah. Kuna maswali? Jazakumullah khair, barakallahu fikum. Jamaa, maswali yasiyo maswali kusekesha, maana yake hizo pata juu. Jazakumullah khair.
Nenda mbele.
Sheikh, assalamu alaikum.
Kocha.
Sio
Assalamu alaikum.
Allah barakatuh.
Kama kule kwetu tunatafuta mali, ni biashara, tunatafuta mali yani biashara. Sasa ndani ya kutafuta hii mali na biashara, ndani yake lazima kuna riba ndani yake. Sasa hukumu yake mbele ya Mwenyezi Mungu vipi? Maanake ukienda kutoka leseni lazima utoe kitu kidogo, ukitaka kwenda kufanya jambo lolote lazima. Sasa vipi hukumu yake mbele ya Mwenyezi Mungu? Yani rushwa.
Naam, swala la rushwa ni jambo la haramu, wala halina mjadala. Rushwa ni haramu na itabaki kuwa haramu mpaka siku ya Kiyama, haiwezi kuwa halali. Na dhurufu za nchi zetu zinajulikana. Nchi zetu kweli rushwa ni kitu ambacho kimekita mizizi. Sasa kuna mambo mawili hapa. Jambo la kwanza, Waislamu mara nyingi tunakuwa hatujiamini. Wakati mwingine unaweza ukaleta fujo mpaka usitoe rushwa na ukafanikiwa, lakini kuna mambo mengine hayavumiliki, hayamiliki yani. Ukisema tu unachelewa chelewa, basi unaweza yakatokea madhara makubwa sana. Sasa kuna mlango wa dharura katika sheria ya Kiislamu, lakini mlango wa dharura unafunguka sehemu finyu sana, si kila sehemu kunakuwa na dharura. Kwa mfano, swala kama la unafuatilia leseni, si unafuatilia kibali, si cha nini. Hapa si hapana maisha ya mtu kwamba ataweza kufariki au anaweza mtu kuumia hapa. Kwa nini unakuwa mwepesi kutoa rushwa yani? Kwa nini upambane tu kwanza mpaka uone kwamba unafikia wapi, mpaka ifikie ile hatua ya dharura? Sio mwanzo tu. Wakati mwingine sisi wenyewe ndio tunajenga mazingira. Unafika bana, nifanyie haraka haraka bwana, sio na wasiwasi. Yaani ukisema kwamba usio na wasiwasi, maana unamwambia kitu kidogo kipo. Wewe mwenyewe unajenga mazingira ya rushwa kutokana na vile ambavyo yani mazingira yameshatuteka. Kwa hiyo hata sisi wenyewe tunapokwenda tayari tumeshajiandaa kutoa rushwa. Hapa kwa kusema kweli huwezi kukwepa lawama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa mfano unakwenda hospitali, na wakati mwingine cha kusikitisha kwenye nchi zetu hata hospitali pia rushwa zipo. Una mgonjwa yuko serious, lakini daktari ingia huku atoka na huku, ingia na huku, wala hana maneno ya maana. Wakati mwingine maneno yanakufuata, bwana, una kitu hapo, kuna mtu anakufa hapa. Hapa wewe mlango wa dharura kwako utafunguka kuokoa maisha ya huyu mtu, kwa sababu Uislamu Una mambo matano makubwa. Yaani sheria yote ya Uislamu inalinda mambo matano makubwa. Jambo la kwanza ni dini. Jambo la pili ni uhai wa mtu. Jambo la tatu ni mali ya mtu. Jambo la nne ni heshima ya mtu. Jambo la tano limetoka kidogo, jambo la tano, lakini kuna haya mambo matano. Na akili ya mtu. Naam, jazakallahu khair. Haya mambo matano haya ndiyo yanayoangaliwa na sheria, lakini angalia ule utaratibu wake. Imeanza dini, imekuja roho ambayo ni maisha ya mtu, alafu inafuatia akili, alafu inakuja heshima, alafu ndio inakuja mali. Mali ni ya mwisho kabisa. Sasa hapa kuna roho ya mtu, kuna maisha ya mtu. Sawa, wewe huwezi kudhamini kwamba kwa kutoa kwako hii pesa ndio unaokoa maisha yake, lakini wewe unatakiwa kujitahidi kuokoa maisha ya mtu. Uwezo wa masuala ya kufa hayo unamwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anatakiwa kutibiwa. Mtu anayetaka kutibu hataki mpaka upe kitu. Hapa mlango wa dharura utafunguka, lakini sio kila sehemu mlango wa dharura unafunguka. Wewe unataka passport, unafuatilia tu passport, passport itatoka tu, lakini wewe unataka kwamba itoke haraka haraka, unafungua mlango wa rushwa mwenyewe. Hapo utakwenda kujibu tu lawama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni Muislamu kuwa makini na kuangalia dhurufu, kwa sababu huwezi kueleza dhurufu zote zitakazojitokeza. Inawezekana ikatokea dhurufu hata kwenye hiyo pasipoti ukafikia kwamba mlango wa dharura ukafunguka, kwa sababu unaweza ukapoteza, kwa sababu unaweza ikawa hapapotei nafsi, lakini mali inaweza ikapotea, kwamba hii pasipoti isipotoka leo mimi kampuni yangu yote itasambaratika. Hapa hii mali ni moja katika makasidi sheria makubwa ambayo yanalindwa. Kwa hiyo swala ni Muislamu kuwa makini kujua kwamba wapi mlango wa dharura unafunguka na wapi hakuna dharura. Panapokuwa na dharura, ad-daruratu tubihu al-mahdhurat, dharura zinahalalisha yaliyo haramu.
Swali. Swali.
Mimi na swali kulingana na nchi zetu za Afrika, Chief Kadhi ni kiongozi wa Waislamu ama ni mfanyaji kazi wa serikali? Kulingana na nchi zetu zilivyo Afrika.
Naam, Sheikh Saleh, sijui kadhi kama kadhi. Kadhi maana yake ni hakimu, ndio maana ya kadhi, jaji. Japokuwa sisi yule wa Kiislamu ndio tunamuita kadhi, yule ambaye sio wa Kiislamu tunamuita hakimu au jaji. Lakini kilugha ya Kiarabu kadhi ni hakimu au jaji yoyote yule. Swala la kuwa kwamba ni kiongozi wa Waislamu au ni mfanyakazi wa serikali, hili jambo linategemeana na mazingira ya sehemu, hali halisi ilivyo, kwa sababu kwa kawaida, kwanza, kadhi sio kiongozi. Kadhi hana nafasi ya kuongoza. Kadhi kazi yake ni kutoa hukumu, ni kusikiliza mashtaka na kutoa hukumu. Hata ikiwa serikali ya Kiislamu, kadhi hana sauti yoyote katika masuala ya kisiasa. Yeye mambo yake ya kisheria tu, amepelekewa kadhia, anaiangalia, anatoa hukumu. Kwa hiyo sio kiongozi kama vile kama rais, kama mkuu wa mkoa, kama nani, hao ndio viongozi. Lakini kadhi kazi yake ni mambo tu ya kisheria, sio kiongozi. Isipokuwa sasa katika baadhi ya nchi kadhi anavyowekwa na kulingana na taratibu za kinchi, anafanywa yeye ndiyo kiongozi wa juu wa Waislamu, ndiye mzungumzaji wa Waislamu, ndiye kila kitu kwa Waislamu. Hapa atakuwa kiongozi na atakuwa hakimu. Ama suala la kwamba je, ni mfanyakazi wa serikali ama si mfanyakazi wa serikali itategemeana nani anamlipa mshahara. Suala la ajira, nani anamlipa mshahara?
Serikali ya mlipo.
Atakuwa ni mfanyakazi wa serikali, lakini hapo hapo kama atakuwa amekabidhiwa majukumu ya Waislamu atakuwa ni kiongozi wa Waislamu. Ni vitu ambavyo havipingani kwamba ni mfanyakazi wa serikali kwa sababu analipwa na kusimamiwa na serikali, lakini hapo hapo ni kiongozi wa Waislamu kwa sababu kakabidhiwa majukumu ya Waislamu ndio ayashughulikie. Sijui umeelewa swali?
Sheikh, swali langu ni kuhusu ikhtilaf kujumuisha al-asr kwa msafiri na usiku wa Ijumaa.
Naam.
Wako wanaosema kuwa waweza kufaa, waweza kukamilisha, na wako wanaosema huwezi kuunganisha. Yaani huwezi kuunganisha al-asr ukishaswali Juma kuunganisha.
Naam, naam.
Lakini kuna wengine wanasema kuwa iko, wengine mashekhe wengine wanasema kwamba inafaa. Ningependa tufafanulie tafadhali.
Naam, yani katika madhehebu ya Imam Shafi ambayo ndio madhehebu yaliyoenea katika eneo letu la East Africa, Imam Shafi anasema unaweza kuunganisha Ijumaa na Al-Asr kwa sababu hoja yake ni kwamba Ijumaa ni badala ya dhuhuri. Kwa hiyo kama Ijumaa ni badala ya dhuhuri, badala inachukua hukumu ya mubdal, yaani hukumu zote za dhuhuri zitachukuliwa na Ijumaa. Kwa hiyo kama ambavyo tunaweza kuunganisha adhuhuri na alasiri, na vile vile tunaweza kuunganisha Ijumaa na alasiri kwa sababu Ijumaa ni badala ya dhuhuri. Maimamu wengine wanasema hapana, Ijumaa ni swala peke yake, swala ya aina yake tu. Adhuhuri inakuwa haipo siku ile, nafasi yake inachukuliwa na Ijumaa, lakini Ijumaa haikuja badala ya adhuhuri. Na Mtume yeye amesema kwamba tukusanye adhuhuri na alasiri, sio Ijumaa na alasiri. Kwa hiyo wale ambao wanaifanya Ijumaa ni badala ya adhuhuri, wanasema unaweza ukaunganisha na alasiri. Wanaosema kwamba Ijumaa ni swala ya peke yake, si badala ya adhuhuri, wanasema huwezi kuunganisha Ijumaa na alasiri. Ni ikhtilafu ambayo haina shida, inaruhusiwa na unaweza ukafuata Imam Shafi au ukafuata wengine. Naam.
Tafadhali, swali.
Lakini aula zaidi ni ipi ustadh? Atajibu Sheikh, sio wewe bwana. Atajibu Sheikh.
Wallahi sijaliangalia vizuri kuona hoja zipi ambazo zina uzito zaidi. Lakini mimi naunganisha Ijumaa na alasiri, labda nitakapojua msimamo wangu.
Nataka kujua. Kujua msimamo wako.
Swali, tafadhali.
Isipokuwa leo sikuunganisha.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Tafadhali, tafadhali hapo. Tafadhali watu wakusikie.
Nataka kurudi katika yale masuala ya rushwa, hongo.
Njoo.
Naam.
Mathalan tume nchi zetu za Kenya, mambo ya pasipoti, mambo ya taban, nakwenda kwa pasipoti, tuangukia kwa pasipoti jamaa.
Naam.
Bwana, nakuomba mimi nina muda mchache hapa, ukinifanyia kwa haraka, lakini process ya kawaida, kuna asante nitakupa ama zawadi itakuwa katika shuruti, itakuwa ishaingia shuruti ile rushwa, kwa vile umewekea sharti kama hii, ama itakuwa ni zawadi umemzawadia, haiko katika shuruti ya rushwa.
Naam. Ndio.
Ndio swali langu.
Barakallahu fik. Ukisha ile zawadi ukishaitaja kabla hujatekelezewa shida yako, ishakuwa rushwa.
Si la hujaitaja ni pesa ama hujaitolea mfano.
Si umemshawishi, yani kuna kitu cha kumshawishi.
Ndio.
Kwa sababu rushwa ni nini? Rushwa ni kitu ambacho unakifanya au unakitoa kumshawishi mtu akupe, ima akupe haki yako au akupe haki ambayo si yako. Sasa hii ahadi tayari ishamshawishi yule. Hata kama kuna za wengine zitaikuwa pembeni kwanza, ifanywe ya kwako. Yule bwana amesema atanipa zawadi, sijui itakuwa nini, ngoja nifanye. Hiyo tayari ishakuwa rushwa. Lakini umepeleka passport yako ukamwambia bwana, tafadhali nakuomba, mimi na siku mbili tu au tatu hapa, nisiposafiri, ni passport isipokuwa tayari nikasafiri nitaharibu kila kitu, na kuomba tafadhali nifanyie, bila kumwambia kwamba kuna nini wala kuna nini. Pengine yeye tu akajipa moyo kwa huyu jinsi alivyosisitiza, inawezekana kuna kitu atanipa huyu. Akijiambia yeye mwenyewe hilo, wewe huna lawama. Hata kama wewe umetia nia ya kumpa kitu, lakini hukumwambia, haiwezi kuwa rushwa. Lakini ukimwambia tu kabla, tayari umeshaingiza kwenye.
Kwa hiyo rushwa hata ikiwa baada ya afali au kabla ya afali inakuwa ni rushwa.
Ikiwa baada ya af'al inakuwa si rushwa, lakini wewe kwako ni kabla, kwa sababu umemwambia kuna zawadi nitakupa kabla, ushaiwekea.
Naam, nimewekea shuruti.
Naam.
Barakallahu
Sheikh, Swali nimeshawahi kuliuliza, nimewahi kumuuliza Sheikh Said pia, lakini aliniambia tusubiri kidogo.
Naam.
Kuna amana ya mtu, ilikuwa kuna msikiti watengenezwa.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna mzee alikuwa akisimamia kule na familia yake, na huyo mzee wakati ule msikiti ukijengwa, moto ulikuwa unatoka kwenye nyumba yake, maji ilikuwa yanatoka kwenye nyumba yake.
Ndio. Ndio.
So zile amana ilikuwa sisi tukimpelekea yeye, yeye ndo akinunua vifaa na nini.
Ndio. Ndio.
Kuna amount ya pesa iko kwake, na ni mzee mtu mzima.
Ndio. Naam.
Yule mzee akafariki, wakumbuka Sheikh Said? Zile pesa ziko kwake, msikiti umesimama, yaani ushamalizika, imebakia sehemu ya kutawadhia na sehemu ya wanawake ya maji.
Ndio.
Sasa yule mama ni mtu mzima, hajui zile pesa ziko wapi. Mimi nilopokea ile amana huku natakana kulipa tena kukamilisha ile ama nifanye vipi? Manake tuseme zimpotea yule mzee baada ya kufariki, zile amount ya pesa zijulikani ziko wapi. Na mimi nimepawa huku na watu kuzipeleka kule na pesa zishafika kule. Sasa mimi position yangu ni nini? Nitafute zangu nikamilishe ile amount ama nitafanya vipi? Yaani kidini na niko katika msimamo gani? Ni deni liko kwangu ama ni vipi?
Kidini wewe huna deni, kwa sababu ulipewa amana na ukaifikisha amana kama ilivyo. Kwa hiyo wewe huna deni. Ama swala sasa la kujenga tu, labda kujenga uaminifu kwa yule aliyetoa, ili siku nyingine atoe sehemu nyingine, ukifanya wewe utakuwa unafanya kheri, wala si kwamba unalipa. Sijui unanielewa?
Kwa hiyo mimi yani siko kwenye deni.
Wewe huna deni, hauko kwenye deni, kwa sababu wewe ilikuwa inafaa kumwambia yule bwana aliyetoa kwamba ile pesa ilikwenda 1 2 3 na kukatokea hali hii na hii na hii. Lakini sasa wakati mwingine, kwa sababu mara nyingi sisi tunaokaa Afrika kwa hatuaminiki sana, unaweza ukasema na mtu akaona kwamba labda nimezila pesa na nini.
Hiyo mimi naogopa.
Sasa hiyo ukiamua wewe kutoa pesa kupeleka kule ili msikiti umaliziwe, ni kheri wewe unafanya, na inshallah Mwenyezi Mungu atakulipa, lakini sio kwamba unalipa deni, sababu wewe huhusiki.
Sauti yafika, sauti yafika.
Naam. Hukumu ya mzee itategemea pesa zimepoteaje.
Jazakumullah khair. Mungu awabarikie inshallah. Allah ibarik fikum. Time imefika na sasa wakati wa asr tena. Mungu awajaze kheri, awabarikie inshallah fi sahifat hasanatkum. Unaotoka Riyadh na nyiwe ya Dammam. Ahlan wa sahlan. Assalamu alaykum.